Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex Alkane, na leo katika exclusive interview, bonge la exclusive, niko na mnamuona Mrs Chocolate, na leo ni full my story naye. Usisahau kusubscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi behind nikiwa na mwamba ule yule. Si lazima kumtaja, ila we go kwa kurindimisha mambo. Vipi?
Poa.
Mzima?
Niko sawa.
Unaendeleaje?
Ah, mimi niko vizuri bwana.
Za kuna wili.
Acha mambo yako hivi.
Mbona unaniangalia wakati mimi nakusifia?
Asante.
Mzima.
Mm.
Naona Chocolate ni mambo ya kuwa wazungu wa Kibembe.
Ndo wakina nani?
Si watoto wa Kibembe wanaelekea kuwa wazungu kwa Chocolate, tunamuona ashakuwa mzungu.
Ah, bwana wewe. Mimi siku ya kwanza mimi sio mweusi. Kwa hiyo na mimi sio mzungu.
Wewe sio mweusi. Na wewe sio mzungu.
Mhm.
Bali unafanania kama mzungu.
Wewe ndio umesema, mimi sijui kama ndo nafanana hiyo.
Lakini si kwa rangi yenyewe inaonekana.
Labda watizamaji wananitizama ndo waniona.
Au sio?
Mimi nikijiangalia kwenye kioo unajua sometimes waga kama kina lenzi kama kimebinuka fulani. Ukijiangalia kwenye kioo unajiona mzuri, afu ukijiangalia kwenye kioo cha simu unasema
Kwa hiyo kioo cha simu kinakuonyesha vipi kwa? Unavyojionaga wewe kwenye simu?
Yaani najionaga tofauti na nikijiangalia kwenye kioo. Kwa hiyo kioo waga sikiamini sana. Mm.
Kwa mtazamo wetu sisi ndo lazima uamini, sisi tukikwambia wewe ni mzuri kama mzungu unakubali. Maana sisi ndo tunakuona live, sisi sio kioo.
Jamani, haya sawa tufanye hivyo.
Au sio?
Mhm.
Kwanza unaenda wili sana.
Nashukuru.
Alafu isitoshe Chocolate amekuwa mtu ambaye mwaka huu umemkubali sana.
Sina shida ndogo ndogo.
Una shida ndogo ndogo.
Sina shida ndogo ndogo. Unajua mtu naye ukishakuwa na stress, una shida ndogo ndogo lazima hata ulikuwa una rangi lazima upauke.
Au sio?
Utapauka kiaina fulani, utachakaa kwa sababu akili yako haijatulia.
Au sio? Kwanza tukiona msuko au hata kama umeweka kofia fulani lakini umeua zaidi.
Sasa si nimeweka kikofia nitalala navyo vimenisalia kichwani. Kwa hiyo chukua kofia.
Au sio? Labda watu wangejiuliza mahereni ya Chocolate kwa nini amependelea kuvaa hereni ambayo ina love.
Jamani, si upendo.
Upendo.
Yes. Na upendo na kila mmoja.
Unaupenda kila mmoja.
Mhm.
So kama vile umezawadiwa na boyfriend.
Ah, we hapana bwana, hapana. Maboyfriend wa huku wanazawadianaga kweli. Hivi mnazawadiwaga nyie? Masuala ya nanili ya nini? Ndio nini wanaitaga surprise? Hakuna huku kwetu eh? Si tunaishi hivyo hivyo. Kama anakutoa out kwenye miti kwa otro ina maana hata hiyo zawadi eh? Si ndio hivyo?
Au sio? Kwa kama anamtoa out kwenye miti kwa odra.
Kule ndo nanili ndo kwanza nitakuwa nipape jina kule.
Jina gani?
Tupaiteje kule? Sio kule kumiti kwa otro no. Takiwa tutafute limoja jina hivi. Hoteli gani pale Kigoma najua. Kuna Nyumbani Paki na yes, tufanye Masanga Garden.
Masanga Garden.
Yes, kwa sababu kuna miti mingi, tupaite Masanga Garden.
Au sio? Afu kule watu wenye upendo na wanakutana kule sana.
Kwa hiyo sasa kuanzia leo jamani, kuotra kule kumiti ambako tunaendaga kule, maana hata siku ya mwaka mpya kule sijui tulikuwa tunafuata nini. Hatujui. Yaani pikipiki ziko zinatembea kituo kuotra. Jamani, kuanzia leo panaitwa Masanga Garden
Au sio? Kwa Masanga Garden hakuna sehemu nyingine, ndio maana pale umepapa jina kwa sababu ndio watu wanajua kwamba hatuna kwa kuzungukia, bali kwa kuzungukia pote ni wapi?
kule.
Mitini kule, kwa sababu ya kupunga hewa bora.
Yani kule ndo maana naambia kuanzia leo msipaite kuotra, paiteni Masanga Garden. Naambia maituni Masanga Garden. Mpaite hata kajina kazuri, sio kuotra, hapana.
Okay.
Kwa sababu kule location za picha ni kule. Watu siku ya bona leo tuko tunaishia kule, hatujui twende wapi, tunazunguka na mapikipiki, mwisho wa siku tunaishia kule. Yes.
Au sio?
Vijana wote kule, wasanii wengine niliwaona kule.
Au sio?
Yes. Kwa hiyo kuanzia leo mpaite Masanga Garden. Niwe na kajina kidogo, mpaheshimishe kwa sababu ndo sehemu ambako watu wengi wanaenda kumaliza stress zao kule.
Panavutia, papo vizuri. Au sio?
Mhm.
Okay. So watu wanajiuliza sasa hivi Chocolate why ameshakuwa ni mtu mwenye matukio tofauti tofauti ambao yanahusiana na kazi zake na matukio yake tu ya binafsi. Hiyo inatokana na nini?
Kwani jamani, kwani mimi ni msanii, ni mimi mwenyewe kambi nzima? Kwamba watu wengine hawapo, wadada wengine hawapo. Kwani nini maana ya kujiheshimu? Aliyejiheshimu ni mtu aliyevaa nguo.
Okay.
Ukikaa uchi ndo hujajiheshimu. Kwa kila mmoja anajiheshimu.
Ukitaka kumaanisha?
Nataka kumaanisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao waga wanazungumza kwamba dada hajiheshimu, navaa nguo. Navaa nguo bro. Kwa hiyo najiheshimu kwa sababu navaa.
Au sio? Au sio?
Na jambo lingine, Kwa nini wasikie chini wajiulize kwa nini mimi kila siku? Kwa nini mimi? Yani hilo swali natakiwa mjiulize, yani kwa nini huyu dada tu awe ni yeye tu, kakitu kadogo ni yeye tu, nini ni yeye tu, kwa nini yeye? Mjiulize kwa nini mimi tu kwanza. Tofauti na kucomment shit kwenye vitu vya kwenye social media huko. Hebu mjiulize kwanza kwa nini mimi?
Au sio? Wajiulize zaidi.
Kwa nini mimi yani? Kwa nini mimi? Kwani watu wengine hawapo? Kwani wasanii wengine hawapo? Ndio mjue kwamba kila mtu na jinsi anavyotafuta njia ya kujitafuta mwenyewe.
Okay.
Kila mtu anajua anachokitafuta kwenye sanaa yetu. Kwa hiyo wewe huwezi ukajua mimi natafuta nini. Kwa makasiriko yako wewe ukiwa na shida zako huko ulizokuwa nazo, mimi sio shida zangu. Nazungumzia za kwako.
Au sio?
Ehe.
Jana kwenye ukurasa wako wa WhatsApp nilitembelea nikakuta fumbo fulani ambalo labda umeandika kwa maandishi. Ukiandika kwa uanzilishi wa uvumifu wa amani mitandaoni, du, ila ni kipaji, sio shida zangu, nasubiri comment. Ulitaka kumaanisha nini? Labda kwa watu ambao wasioelewa, labda nirudilie, labda mkusikia ndugu zangu.
Kurudi kwa ina maana
Nasoma status yako alafu tunataka tujue maana yake ni nini.
uongo tu, mbona mimi uongo ishatoka, mmehifadhi.
Subiri, subiri, subiri kwanza.
Tafuta shari.
Uanzilishi wa uvunifu wa amani mitandaoni, du, ila ni kipaji, sio shida zangu, nasubiri comment. Ulitaka kumaanisha nini? Labda pengine watu ambao walitembelea status yako hawakuwa na ufahamu mkubwa sana, labda wangetamani kujua kupitia Ga Power kuhusiana na unasubiri comment, alafu ulikuwa unamaanisha nini kuhusiana na hilo fumbo?
Mimi nina namba nyingi ni simu yangu. Na wale ambao wana namba yangu ndo ambao huwa wanaangalia status zangu.
Okay.
Kwa hiyo sikumpoint mtu yoyote.
Okay.
Nilisema hivyo kutokana na mambo ambayo yameendelea na yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TikTok, wapi wapi wapi, kila sehemu. Ndio maana mimi kuandika kwamba sisi ndo waanzilishi wa uvunjifu wa amani, yani tunawakwaza watu, yani kwa namaanisha mimi ni mtu ambaye nawakwaza sana watu ambao sijui hata nawakwaza kivipi.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nawafanya watu, baadhi ya watu wajisikie vibaya. Akanako.
Huyo naye
Sasa huyu naye. Kwa ndo maana mimi kuandika hivyo kutokana na comment nimezipata ni nyingi, watu marafiki zangu naongea nao nini na nini maneno.
kuna baadhi ya watu wanakukejeli, ni kama vile wanakudisappoint fulani, alafu ndio maana hawataki mambo yako ambayo unayafanya sasa hivi.
Ndio. Ndo iko hivyo sasa, ndo maana mimi kuandika pale mimi ni mtu ambaye ni mvunjifu wa amani kwenye mioyo ya watu nisiowajua huko kwenye social media. Umeona, lakini nikaja nikaambia kwamba sio shida zangu kwa sababu hawajui mimi nafanya hivyo kwa nini. Unajua kila mtu anatafuta tuishi, yani ndo mjue mtofautishe kambi ya sasa hivi na ya zamani ilikuwa ni tofauti. Sasa hivi tumekuja kuikimbiza kivingine kabisa. Sasa wewe tusipokufanyia mavitu huko mtandaoni, hiyo MB yako utaimaliza kuangalia nini?
Okay.
Kujirekodi, kufanyeje? Kuongea WhatsApp. Sasa TikTok utaenda kuangalia nini?
Okay.
TikTok uta comment nini kama hatukufanya ya kufanya huko mitandaoni? Lakini ndo maana ya mimi kuandika kitu kama hicho. Lakini sikuwa nimeandika kwamba kwa maana mbaya, na wewe naye uache upunguze uongo. Kwa hiyo ina maana ndo umetoka huko utokako kuja tu kuniuliza hivyo.
Ndivyo nilivyotoka kwa sababu nataka watu wafahamu. Unaona, nisinge na nikuuliza vitu kama hivi na ningelikalia kimya, labda wengine wasingejua maana hayo, na umewapa kweli maana ambayo ni maana ambayo yanaingia kichwani kabisa katika watu ambao labda hawataki riski yako, hawataki kuona ukifanya vizuri. Kweli umewachomoa.
Mimi ndo maana nauliza sasa, wajiulize kwa nini mimi? Kwa nini mimi yani kila kitu, kwa nini mimi ugomvi, mimi nini mimi? Kwa hiyo msifikirie ba mimi sina akili. Mimi sio mwenda wazimu.
Okay.
Sawa, mimi sio mwenda wazimu, mimi ni mtu ambaye nimezaliwa na akili zangu timamu. Nimezaliwa na miezi 9 yani, sio hata kabichi.
I see.
Yes.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Chocolate. Ifahamike kuwa tukiwa na Chocolate hakuna ambacho kinachofeli. Mambo yanakuwa ni zaidi kabisa. Behind nikiwa na Kivuruge, na hivi bado tunaendelea na full exclusive yetu interview. So hivyo hivyo pia nilitembelea kwenye ukurasa wako wa Facebook status. Ni kitu ambacho labda kilinishangaza mimi na kunistajabisha. Uliposti picha ya Dogo Zuu pamoja na Zuchu ukiandika kweli haufanani na mademu zao.
Malkia wa Kibembe, afu kaeka emoji za kucheka ha, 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 ha. Alafu hapo kwa chini ukaandika kwamba haya sasa twende nalo wale tusiokosa mapya mtandaoni, ila sio shida zangu.
Umbea ndo ulokuleta.
Alafu sio shida zangu ukimaliza inakuwaje kwanza hiyo?
Bana, naomba uniache.
Nataka tu tufahamu.
Niache ufahamu nini? Ufahamu nini? Ufahamu nini?
Hapa kuhusiana na Zuu na Dogo, Zuchu na Dogo Zuu. Alafu ukaandika kuwa kweli haufanani na mademu zao, Malkia wa Kibembe. Alafu kaweka image ya kucheka ha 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 ha.
Kwa hiyo kuja kunigombanisha na watu ndio kilichokuleta.
Mimi sikugombanishi, ila watu wanataka kujua kwa nini ulimposti Zuu na kwa nini ulimposti Dogo Zuu.
Wakina nani? Wakina nani? Hakuposti ni kawaida, kwa ni sawa sawa hata na mtu yoyote yule anavyochukua picha yangu mtandaoni anaposti, kwa sio jambo la ajabu.
Au sio? Kwa nini uliweka emoji ya kucheka?
Kicheko kina vitu vingi.
Kina vitu vingi eh?
Kuna mtu anacheka amefurahi. Kuna mtu anacheka amekasirika. Kuna mtu analia amefurahi.
Okay. Au sio?
Lakini kuna mtu mwingine analia ameumia. Yes.
Kwa kile ambacho labda amekifanya kwa kujilinganisha na mtu ambaye labda alivyofanya ni tofauti na vile alivyofanya.
Amna yeyote anaweza akatafsiri vile ambavyo atakavyoelewa yeye.
Au Au sio? Kwa hiyo hapa ni bato ambalo uliangushia kwa Dogo Zuu.
No. Yaani mimi nimewapointi wote.
Okay.
Wote. Kwa sababu kuna kipande niliwahi kupita, niliwahi kukiona TikTok.
Okay.
Yeye mwenyewe akiwa anazungumza.
Okay.
Aliyozungumza vitu vingi. Hata wewe pia wewe si ndio ulikuwa Yes.
Si mimi ndo nilikuwa na mmoja.
Kwa kutokana na kile kipande nilichokiona na yale aliyoyazungumza ndio yalopelekea mimi kuposti picha kama hiyo.
Au sio? Kwa kile kipande cha kusema kwamba afanani na mademu zao au mademu zenu nyie au nyinyi machokleti na kadhalika, pia ilikukwaza au ilikuuma ndio maana ukapost kitu kama hichi?
Amna mimi, amna kijaniuma, ni mambo ya kawaida.
Au sio?
Ni mambo ya kawaida kwa msanii waga anajibrandi vile anavyoona.
Au sio?
Hehe. Kwa hiyo niliona ni kweli kwa sababu hatufanani, ndio hatufanani.
Amfanani.
Ndio maana mimi kuchukua picha nikaposti nikasema ndio ni kweli haufanani na sisi.
Ukaposti. Au sio? Na kweli afanani na nyie kwa sababu ukiangalia katika vitu ambavyo viko hapa na hii emoji ya kucheka kuna siri fulani ambayo iko hapa.
Yeah.
Alafu tukienda kuonesha watu, wewe mwenyewe unajua jinsi gani ulivyocheka.
Amna, mimi sijacheka hivyo unavyofikiria wewe. Yani ni swala la kawaida, ni swala la kawaida.
Okay.
Kuna vitu vingine tunavyovifanyaga vinatufanyaga mtu msanii akose kuwa kimya.
Okay.
Msanii pia ni contact.
Okay.
Msanii ni contact. Ndio maana mara nyingi itakuwaga ni ngumu Kizoboi kuishi hata kama akiwa hafanyi kazi. Itakuwa ngumu sana kuisha. Kutokuendelea kuwa kwenye karibu na akili za watu itakuwa ni ngumu, kwa sababu ni mtu ambaye mimi naweza nikampongeza kwa hilo. Msanii kwanza, fanya kazi yako vizuri huku ukiwa na contact. Sawa.
Okay.
Imagine mimi ni mtu ambaye sipendagi vya kuimba imba, yani nina talent lakini havijaniingia moyoni.
Okay.
Lakini mimi nina imani ningelikuwa ninafanya kazi ya music.
Okay.
Cause na contact ambazo huwa nazifanya, sijui ningekuwa wapi. Sijui angenikimbizia wapi saizi. Sijui. Sijisifu, lakini nina imani kwa sababu msanii, haya tuache sijui msanii hivi na hivi, natakiwa unafanya kazi, wewe unaandaa kitu kizuri huku unakuwa na contact.
Okay.
Hata Nyagomani si mnamuona anafanya kazi yake, lakini kwenye social media hakosekani.
Ndio.
Ule ndo usanii. Sasa wasanii wetu wa kike wenyewe hawajui hicho kitu.
Okay.
Cause ukitaka kumkokota kwenye contact anaona vibaya. Sasa wewe ni msanii gani? Mimi naweza nikasema kwa wale ambao hawaelewi mchango wangu ndo watakaonitukana, lakini niwaambieni sasa kitu kimoja, wewe ambaye haupendi wasanii mnaowafuatilieni nyie hao wasanii mnaowafuatilia nyie ambao nashirikiana nao mimi ndo wanaojua umuhimu wangu mimi kwenye vitu vyao, na mimi pia nawategemea wao kwenye mambo yangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo mkiweka uwiano baina ya huyu na huyu, msiweke mpaka mpitilize, mweke visirani mpaka mwisho, mpaka tuanze kuharibiana majina, tuchafuliane majina. Kama hichi kipindi nimewakwaza wengi mpaka wanaanza kutafuta kunichafua.
Okay. Okay.
Sasa mimi ni mtu ambaye waga sijali hata nikoje, sijali hata nikikaa kifua wazi hapa, mimi naona it's okay.
Kwa sababu gani?
Yaani mimi ndo hivyo, yani kwa maisha yangu mimi sasa hivi siangalii mtu anasema nini, siangalii hao wanataka nini, kwa sababu siwezi kuwaridhisheni nyie wote, mimi siwezi.
Kwa unafanya vile ambavyo moyo wako unataka.
Nafanya vile ambavyo mimi najisikia. Yaani ninafanya kitu ambacho najua hakiwezi kumkwaza mama yangu. Bas, lakini sio mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo nyie wasanii nyie ambao mkikokotwa kwenye contact, msanii ni contact, imbeni mnavyojua, fanyeni mambo yenu yote. Hizo nyimbo zenu sio kwamba wote ndo waga wanawafikia. Kuna watu ambao wananijua mimi lakini hawajai kuona mimi na shoot movie yangu, hakuna ambaye ashai kuniona.
Okay.
Huyu mpaka wengine wanajiuliza, huyu dada kwani anafanyaga kazi gani? Wanashindwa kuelewa, lakini niko karibu sana na wenyewe.
Okay.
Yes.
Tukio mbalimbali.
Yaani kwa contact niko karibu sana nao. Lakini hawajui mimi nafanya nini. Haya, imagine labda kutokana labda nafanya contact nyingi pia na ningekuwa nafanya kazi kwa yani back to back. Yani ingelikuwa yani sijui nisemeje. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Yaani mtu mpaka anafikia hatua anakuwa anataka kufanya vitu vibaya, ina maana anajua watu wananifahamu. Wananijua kwanza. Wananijua. Kwa hiyo huwezi ukamfuatilia mtu ambaye humjui. Kwamba huyu mtu mpaka unaniongelea vibaya, ina maana unanifuatilia. Chocolate anafanya nini? Chocolate kafanyeje? Kaibua nini huko? Kafanya nini? Wanajua, na ndio maana wananifuatilia mimi. Kwa hicho kitu siwezi nikaumia. Ubaya ni ule tu wanaweza kufanya vitu ambavyo vinataka kuingiliana na familia yangu. Kwa sababu ukianza kunichafua mimi, mamangu hawezi kuruhusu hichi kitu. Lazima anifinye. Kwa sababu mimi nikiaibika, mimi nimemwaibisha mamangu. Lazima anibana, sema kuwa na limit. Hebu angalia cha kufanya hapa, maana unaofanya nao hapa hakuna jema tena. Hebu kuwa makini hicho kitu. Kwa hiyo wale ambao mara nyingi nakuwa na wakokota kwenye contact, imagine kwanza niseme tu nijiweke wazi. Swala la Dogo Zuu sijui anajikrimu hatakati huku na huku. Cause mimi ndo nilianzisha hicho kitu. Ilienda wakamhoji hivi na hivi akajitetea nini na nini. Yaani pale si hakutoka. Si alitoka pale watu wakamuona akasema hey, kila mtu hapo, kila mmoja alitaka kwenda kuangalia hivi ni kweli Dogo Zuu yuko hivi. Huyo ndo msanii.
Ndio.
Sawa? Hey, huyo ndo msanii. Kwa msanii lazima usiwe na kosa contact. Imagine watu wanamkaguaga mpaka Zuchu. Kuna watu washai kumposti Zuchu eti ana mananili, ana maliboli kwenye miguu. Akaposti. Haya, Nandy hajamsuka, hajamsukisha mfanyakazi wake.
Okay.
Embu anzeni kwanza kukompea vitu. Sanaa yetu bado ni changa. Embu mnajaribu kwanza kuiga. Hebu jaribu kuangalia huko mbele wanafanya nini. Japo tunajifurahisha humu ili mradi tusione vibaya kukaa kwenye topi.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi naweza nikazungumza hivyo. Najua nimeongea vitu vingi. Wale ambao wameoni, watu ambao watakaonielewa ndo hao hao.
Kuelewa
Ambao hawatonielewa pia ndo hao hao. Silazimishi mtu kuelewa kile ninachokizungumza.
au sio?
Yes.
Kwa Chocolate kuwasha moto ni kitu cha kawaida sana.
Yaani jambo la kawaida, yani ni jambo ambalo wengine hawawezi kufikiria wafanye nini. Wasanii wenu wanaimba lakini wanashindwa kujua nifanye contact gani ama nifanye nini. Cause mimi siwezi nikafanya chochote kile bila kushirikiana na watu. Umeona? Chochote kile. Nikiamua kuibua mambo yangu niibue taharuki, siwezi nikaibua mwenyewe, lazima kuna watu wengine nitavuruga watu. Sasa wewe msanii ambaye hutaki contact, hutaki kuzungumziwa, ukizungumziwa unavimba. Wewe ni msanii gani? Si muyaache kama yamewashinda. Mnafikiri hizo nyimbo zenu mnazoimbaga ndo kila mmoja zinawafikiaga? Wengine hawasikilizagi nyimbo zenu lakini contact zenu manini wananili mashabiki watizameni. Mashabiki wa Ga Power wanawatizameni lakini hawaja subscribe huko kwenye mananili yenu, kwenye machaneli yenu. Na akikuona kwenye social media ndo huyu ni kumbe anakuwa msanii, haya ndo anaenda sasa kukusearch huko, anaenda kukusupport kutokana na kazi yako. Tayari kakuona kwenye social media.
Bonge la point.
Ya sasa mnyie mnapokuwa mkiwekwa kama vitu yenu huko ndo mnajifanya mnavimba. Nyie ni wasanii uozo nyie. Wasanii gani nyie mnakataa contact? Wasanii gani nyie hamtaki kuzungumziwa? Hutaki kuongelewa wewe na unataka uonwe. Ukiwa msanii lazima uzungumziwe, lazima kila mtu akutizame. Lazima uwe kioo popote pale, mtu yote yule akufahamu. Na kila mmoja atakufahamu kwa njia yake mwenyewe, sio kila mtu ndo anaona nyimbo zenu.
Au sio?
Yes, kuna ambao wanaoneni kwenye TikTok. Ndo waga kuna umuhimu wa msanii kuwa na simu, awe na nanili mitandao yote ya kijamii awepo. Ili mradi wale wote wanaopita kule wao wanawaoneni, sio kila mmoja anaona nyimbo zenu.
Unajikuta msanii hana hata TikTok
Hana account ndo ina subscribers kama ndo hana.
au Instagram
Haya, kote huko si mradi uone watu wawe na wakujue, wakusupport.
ili wapate wafuatiliaji wengi.
Ndio. Sasa wewe ukiingizwa kwenye contact tu, mimi anapendaga sana kusema sema wenzake. Nene.
Nakupa mimi contact wewe unanilipa shilingi ngapi?
Au sio? So naamini kuwa tumeongea sana kuhusiana na ile point la Dogo Zuu, okay, pamoja na mambo ya tasnia ambayo inaelekea sasa hivi hapa kwetu na inavyotembea, na umewashauria na umewapa pointi nyingi za msingi kuhusiana na wasanii. Okay, swala lingine ambalo labda ni la kwenda kumalizia ni kuhusiana na proposal la upendo au mapenzi la kutoka kwa Giant OG pamoja na Chocolate. Sijui jana ulifuatilia ile linki ambayo nimekutumia jana ya msemaji wake wa Follow.
Eish, nilisahau. Jana nililala. Alifanyeje yani? Amefanyeje?
Yani ni kuwa kwamba inazungumziwa sasa hivi ana proposal ya kutoka na wewe.
Yaani yeye ndo anasema kwamba anatoka na mimi ama mimi?
Ndivyo watu wanasema. Yeah, okay. Msemaji wake wa Follow
Msemaji wa Follow ndo nani?
Giant OG, ule bodyguard wake na Follow.
Ndo ambao watu wanavyosema.
Ndio watu wanavyosema.
Mbona mimi kama sijawahi kumuona before?
Hujawahi kumuona.
Simkumbuki labda, lakini simkumbuki. Sasa kwa nini wanazungumza hivyo?
Nilimuuliza kwa nini, so labda Chocolate ndo alikupropose au wewe ndo ulimpropose Chocolate? Akasema kwamba ni watu ndo wanavyosema, na yeye mwenyewe alisema kuwa Chocolate ni peace, kwa hiyo siwezi kosa kuishi na Chocolate kwa sababu kwanza ni mwanamke ambaye anajiweza, anajielewa na ana hela pia.
Ay, jamani, mbona ni mapya au mnaniletea? Ndo yale yale ambayo nimeyasema. Ndo yale yale tena ambayo nimetoka kuzungumza hapa sasa hivi.
Mapya gani?
Msanii ukizungumzia, ina maana na mimi nende nikamtukane yule ama nimuongelee vibaya kwa sababu kazungumza hivyo. Jamani, wasanii wetu wa kambini, wewe acha kutoa protect. Da, mimi sijui niongee nini. Kwa sababu kwanza mimi hilo jambo silijui. Na isitoshe umenitumia link ndio, lakini sikupata muda wa kuitizama. Jana nilikuwa na usingizi.
Ila kupendwa raha. Kakupenda, ka fell in love.
Yeye ndo alokutuma uje niambie.
So nimefanya naye kipindi jana na kilipanda na watu wameshakitazama, na amesema kwamba wewe una sifa zote za kuitwa mwanamke wake au kupendwa pia, kwa sababu unajielewa na unajiheshimu pia.
Okay, yeye ndo aliona hivyo. Namshukuru kwanza kwa kunielewa.
Okay.
Japo kuna wengine masikio yao ni magumu kama ngozi za nanili, ngozi ya mamba. Haya, sawa, mimi nimesikia umevyosema, lakini sijaiona hiyo contact. Na isitoshe hawa watu wanazungumza hivyo kiaje? Sijawahi kwanza kumface, sijawahi kumuona huyo mkaka, sijawahi.
Labda hivi karibuni labda mtakutana
Awe, wacha kwanza vitu vya hivyo jamani. Mwache kwanza hivyo. Mnaonyesha mapenzi yenu huko kwenye social media kwa sababu gani? Hamjui kama sisi wengine tuna wapenzi wetu.
au
Mje mwanze kutuharibia, tuanze kujieleza saizi hapa, tuanze kutoa barua za maombi.
barua za maombi. Ukimaanisha nini?
Sasa kama mambo kama haya yanakuwa yanakuja, unafikiri inakuweje? Kuna mtu ambaye anaweza akaelewa, msababishe nikaje nikananili. Si unajua kipindi cha wapenda nao hichi.
Yeah, Red Valentine is coming soon.
Okay. Ya, iko hivyo. Jamani, mimi sijui niseme nini.
Okay.
Kwa sababu imekuja yani sawa sawa na mtu kanipiga kofi kwenye macho.
Au sio?
Sijui, sielewi.
Kama surprise yani.
Ya, mimi sielewi kinachoendelea huko, sielewi. Maana tokea yale mambo alotokea kipindi kile, watu mpaka wakaweka visasi vya ajabu ajabu kwa kunizalilisha nini. Ndijitoa kwanza, najua wana muda wanioni kwenye social media wapi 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 wapi. Nimekaa kwanza kimya na wasikilizia watu. Maana naona kama vile usijue wanatakaje.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Gapa na mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa.
Kwanza mimi nawapenda. Pili, jamani, mpaka mmepata nafasi ya kuniona, nimejitoa kwa ajili yenu, mnitizame. Ndio maana yani mtu kwanza akiwa msanii lazima ufanye vitu vingi mradi kufikia malengo. Kwa mimi nimepambana sana. Nimefanya vitu vingi, nimetukana watu, nimefanya nini, nimefanya nini, nimefanya mambo mengi. Yani nimefanya mambo mengine ambayo sometimes yalikuwa yalivunja mpaka heshima yangu kufikia hapa, mpaka wewe hapa unitizame. Kwa hiyo usichukulie poa, usichukulie poa. Alafu kitu kingine, mimi sio mwanamke wa wanaume wengi. Wale walionijongelea mimi wananielewa. Sio hiyo sio huyu huyu nini. Embu elewa contact. Embu elewa kwanza msanii. Msanii anatakiwa anakuwa mbunifu. Kwa hiyo mimi ili mradi wewe unione mpaka wewe upate nguvu ya kunitukana. Nimefanya vitu ambavyo vimenishusha thamani yangu mimi ili mradi wewe upate nafasi ya kunitukana. Kwa hiyo mimi sio mwanamke wa hivyo mnavyofikiria. Mimi kila kitu nakifanya kwa ajili ya kutafuta pesa. Mimi natafuta hela.
Mimi sio mwanamke wa kwanza sijui nianze kesho niko na huyu, kesho niko na huyu, ili mradi wanipe hela. Hapana, mimi lazima nipambane mwenyewe ili mradi nile kilichotoka mimi, kilichonigharimu, nile kilichonigharimu na watoto wangu. Kwa hiyo msichukulie poa. Jambo la mwisho nili hapa kwa mashabiki. Red Valentine tarehe 14. Nina wito kwa mapiskali, madem sisi.
Madam Sisi.
Madem sisi, sawa. Tarehe 14 jamani, tusiendi kule nanili Masanga Garden.
Sanga's Garden.
Kule hakuna issue kule Masanga Garden. Otro kule Masanga Garden. Yaani kuanzia leo Masanga Garden, acheni kupeta Otro, mnapashusha thamani wakati kule ni sehemu ambayo inatustiri wengi.
Okay.
Hatuna mabichi, unajua? Alafu kule kuna mto kabisa tukibidi tunaoga.
Kabisa. Kabisa. Yaani kule na hewa bora yani.
Kule ni yes, Masanga Garden. Jamani tusiendi Masanga Garden, kutakuwa kuna shughuli nyingi. Kwanza kutakuwa na ugawaji wa tunzo kwa wasanii wetu. Japo na malalamiko mimi kama mimi. Yes, unajua mwanamke naye hata kama mimi ni mwanamke sio kwamba ndo siwezi kuongea mbele ya wanaume. Mwanamke sio kwamba ndo unakuwa mnyonge. Jamani hichi kipindi kwanza mjue kwanza hichi kipindi cha Mama Samia, msitukandamize. Msitukandamize kipindi cha Mama Samia hichi. Kwa hiyo mimi nina neno la kuongea kwa ajili ya sanaa yetu, lakini sitaki kulizungumza leo. Japo wananiita mimi ni msemaji wa Nyarugusu. Mimi msemaji na pia na wewe unasema. Jamani, nina biashara yangu ya mapochi. Tuna tabia, tunaenda kwenye masherehe, umevaa suruali yako ya 35,000, umevaa shati lako hilo, kama ni kitop chako hicho, lakini simu umeshikilia mkononi. Jamani, hebu angalieni hata wadada wa mjini. Uwezi ukaona anaenda kwenye kisherehe kaenda ameshikilia simu mkononi. Haya, una 2000 kako kaboda unakaweka kwenye mifuko ndo uanze kukatafuta sijui hivi na hivi. Hapana jamani, hebu tuleteni kwanza na kizungu cha mapochi huku kwetu. Unaenda kwenye sherehe, sio tu kwenye sherehe, hata huko nyumbani unaenda sokoni. Jamani, mpendeni vipochi, vina maana. Weka simu yako, hata huna pesa, hamna ambaye atakayejua wewe huna pesa. Lakini ukiwa umeshikilia simu hivi mkononi, huyu tunajua baadaye akitaka kuondoka atapiga simu, boda njoo mchukue mais na hela boda mtalipa.